Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wametakiwa kuachana ujenzi wa barabara za kiwango cha lami zenye uwezo wa kubeba magari yenye uzito wa tani 10 na badala yake wajenge barabara zenye uwezo wa kuhimili uzito wa tani 30 ili kuongeza tija kwa wananchi katika shughuli za usafirishaji wa mazao. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa USEMI, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, wakati wa ziara ya kamati hiyo katika mkoa wa Iringa kukagua ujenzi wa barabara za mradi wa AgriConnect unaotekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Jumuiya ya Ulaya katika wilaya za Mufindi na Kilolo.
Leo tumekuja hapa wilayani Mufindi kwa ajili ya kukagua ujenzi wa barabara ambazo zinatoka kwenye uzalishaji kupeleka bidhaa kwenye masoko. Kama mnavyojua, wananchi wetu kwa muda mrefu walikuwa wana kilio cha barabara ambayo zinatoka kwenye uzalishaji kupeleka kwenye masoko, na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amelichukua hilo na ametoa fedha kutokana na mradi huu wa AgriConnect, mradi ambao sasa unaunganisha kutoka sehemu za uzalishaji mpaka kwenye masoko. Lakini pia tumeona barabara hii imejengwa kwa ajili ya kupokea uzito wa tani 10. Sisi kama kamati tumeangalia na tunashauri sasa waende wakaangalie kama sheria na taratibu za ufadhili na fedha zilizotokana na mradi huu zinaruhusu sasa kuongeza uzito wa ujenzi wa barabara, kwa sababu tumeona pamoja na mazao haya ya mboga mboga, chai, lakini pia kuna mazao yanatokana na mbao, magogo nayo yanapita katika barabara hii, na kwa sababu barabara tayari imeboreshwa, kwa hiyo tunaamini magari zaidi ya tani 30, tani 10, zaidi ya tani 10 yatakwenda kufuata bidhaa. Kwa hiyo tumeshauri TARURA sasa wajenge barabara zenye uwezo wa kuhimili tani 30 ili wananchi wetu sasa waweze kufanya biashara zao kwa raha na mustarehe. Sasa maelekezo ya kamati, tafuteni mazingira ya kumaliza hizo kilomita 10.4 zilizobaki. Hebu angalieni kwenye vyanzo vyenu, walau mkisogeza kilomita 2, kilomita 3 kwa mwaka huu wa fedha tuliokuwa nao, tunaweza tukawa barabara yetu ina tija zaidi kuliko kusubiri tena mwaka wa fedha ujao. Lakini na sisi kama kamati tuna kazi ya kukaa na Wizara ya Uchukuzi kuona sasa ili tuwe na tija hii barabara iliyojengwa kwa wizara yako Mheshimiwa Waziri inaenda kupokea ile kule sini ya TANROADS, inaenda kupokelewa na barabara ya TANROADS, ili sasa tunapotoka kuanzia mwanzo mazao yanapotoka mpaka yanafika barabara kuu, walau kuwe na muunganiko mzuri.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayesimamia afya Mheshimiwa Dr. Festo Dugange amesema kuwa kazi kubwa na nzuri imefanyika katika ujenzi wa barabara hiyo ambayo itafungua uchumi na kurahisisha shughuli za kijamii kwa wananchi.
Tumekuja na kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kwa ajili ya kukagua barabara hii ambayo imejengwa kwa mpango wa AgriConnect ambayo ina urefu wa kilomita 30.3 ambayo tayari imeshajengwa, lakini kuna kilomita 10.4 ambayo itajengwa baadaye. Jambo kubwa ambalo tumeliona kama kamati na kama serikali kwamba kazi kubwa na nzuri imefanyika. Hii barabara ni barabara muhimu sana kwa uchumi, lakini kwa shughuli za kijamii kwa wananchi wa eneo hili. Na dhamira ya serikali ya awamu ya sita naongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha inafungua miundombinu na uchumi wa wananchi, wakiwemo wananchi wa Mufindi, na ndio maana kazi imefanyika hapa na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikuja. Tunatarajia nini? Kwamba barabara hii sasa itakuwa mkombozi mkubwa wa shughuli za kiuchumi na za kijamii. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kwanza barabara kama hizi zinajengwa kwa ubora unaotakiwa, zinakamilika kwa wakati na kutimiza malengo ya serikali yaliyopangwa.
Naye Mheshimiwa Dr. Tentara mbunge amesema kuwa barabara hii itawasaidia sana wakulima sio tu wa mazao ya chai na mboga mboga bali hata wakulima wa mazao ya miti kama mbao na magogo, hivyo kusaidia kukua kwa uchumi wa wananchi wa Mufindi na mkoa wa Iringa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuwavutia wawekezaji.
Baada ya kutembelea hii barabara ambayo iko kwenye mradi wa AgriConnect, tumeona kwamba hii barabara itawasaidia sana wakulima, na kiuhalisia sio tu katika mazao haya ya chai, mboga mboga, lakini wakulima wa huku kwa sababu pia ni wakulima wazuri wa miti, itasaidia sana katika hili zao la mbao, magogo na mazao yote ya miti kwa ujumla. Na hii ikiwasaidia, ina maana uchumi wa eneo hili utapanda. Na kwa historia au kwa uhalisia, huu mkoa uchumi wao ni mkubwa sana, na wananchi wanategemea sana miti na wamejikita sana katika kupanda misitu. Lakini niseme tu hii pia itavutia wawekezaji, maanake wakishaona barabara huko, mimi naona mwisho wa siku labda 10 years to come tutasikia wawekezaji wamehamia huku kabisa.
Kwa upande mwingine, diwani wa kata ya Mtwango Mheshimiwa Monte Kalamulia amesema kuwa barabara hiyo imekuwa ni chachu kwa wananchi wa kata ya Luhunga na wanaotoka vijiji vya jirani kwa sababu imefanya nauli zimepungua na kurahisisha usafiri na usafirishaji wa mazao ambalo ni lengo la serikali kuhakikisha kuwa maisha ya wananchi yanakuwa nafuu.
Tumefurahi sana kuweza kuwapokea na tunatambua jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali, kwa sababu tulikuwa hatuna matumaini kwamba tutapata hii barabara ya lami kilomita 30 ambayo imeshatengenezwa. Tunasema kwamba serikali yetu iko makini na wananchi, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Luhunga tunasema tunashukuru sana. Tunajua kwamba miundombinu inazidi kufunguka kiwango ambacho tulikuwa hatutegemei, lakini sasa kwa sababu ya hali hiyo tunategemea kwamba pengine hata kilomita 10 iliyosalia, kwa sababu tuna kilomita 41, sasa kuna kilomita 10.7 ambayo imesalia ili kwamba kufika kwenye malengo ambayo tulikuwa tunategemea. Sasa kwa sababu viongozi wamefika hapa, kwa niaba ya wananchi wangu naomba mtufikishie salamu hizo kwamba bado ingawa tumepata hizo kilomita 30, lakini bado tuna hamu kama pengine ile kilomita 10.7 ingekamilika ili kwamba wananchi wawe salama zaidi, kwa sababu kata ya Luhunga inaungana na kata ya Mdabulo, na kata ya Ihanu, lakini hapa tuko kata ya Mtwango.
Mradi wa AgriConnect katika mkoa wa Iringa wilaya ya Mufindi unahusisha barabara ya Sawala Mkonge Iegea yenye urefu wa kilomita 30.3. Mradi huo lengo lake kuu ni kurahisisha usafirishaji wa mazao ya mbogamboga, chai, matunda na mazao mengine toka mashambani kwenda mikoa mingine au kwenda viwandani ama katika maghala ya kuhifadhia. Ripoti kutokea mkoani Iringa, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi.